Mnavyokumbuka, tarehe 16 kulikuwa na mkutano wa wakuu wa shule za sekondari za mkoa wa Arusha. Katika mkutano ule kulikuwa na walikwa wa Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Arusha ndugu Mrisho Mashaka Gambo, na nimeona kwenye mitandao ya kijamii pamoja na mambo mengine aliyozungumza, lakini alizungumza maneno yaliyojaa dhihaka kwa Mheshimiwa Rais, lakini pia kwa wateule wanaoletwa na Mheshimiwa Rais katika mkoa wetu wa Arusha. Maneno yale sisi kama Umoja wa Vijana yametufedhehesha. Ni mara kadhaa ndugu mbunge amekuwa akitoa maneno mbalimbali. Tunakishauri chama chetu. Sasa ni wakati mwafaka wa kuchukua hatua dhidi ya mbunge huyu, kwani amekuwa na jeuri, utadhani yuko juu ya chama. Mimi naamini na sisi tunaamini kwa mujibu wa katiba ya CCM, hakuna kiongozi yoyote aliyoko ndani ya CCM ambayo yuko juu ya CCM. Wote tuko chini ya katiba ya CCM, na yeye kama anaona basi huku CCM sisi anaona anabanwa, basi mlango uko wazi, chama kimruhusu atoke ili tupate mwana CCM atakayefuata miongozo, atakayekitetea chama wakati wote, atakayelinda maslahi ya CCM na nje ya maslahi yake. Tunakishauri chama chetu kichukue hatua sasa, kwani tunakoelekea lazima tuchukuliane hatua. Na siku zote mnajua chama hiki hakijawahi kuchelea kuchukua maamuzi kwa viongozi ambao wanaenda kinyume na taratibu. Naamini na sisi wote tunaamini, rais akiteua watu wateule wake anawaleta kwa malengo ya kuja kuwatumikia Watanzania. Hiyo ndio hoja kubwa. Lakini yeye alienda kuwataki wateule wa rais, alienda kuwataki heshima ya rais kwa kuwateua watu. Umoja wa Vijana hatujawahi kuwa machawa wa watu, na niwahakikishie hakuna mwanachama wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi anayejua kanuni ya Umoja wa Vijana akawa chawa wa mtu yoyote. Ndugu waandishi wa habari, kwanza niwakaribishe kwenye mkutano wetu leo jioni hii ambapo sisi Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi tuna mambo kadhaa ambayo tunataka tuyazungumze na nyinyi waandishi wa habari ili kuwahabarisha umma, lakini pia kuweka baadhi ya mambo sawa sawa. Ndugu waandishi wa habari, kwanza, jambo la kwanza ningependa sisi kama Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi kuendelea kutoa pongezi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa kazi kubwa anazozifanya za kuwatumikia Watanzania. Nyinyi ni mashahidi, mmeona rais anafanya kazi kubwa hasa kwenye mkoa wetu. Mfano tukizungumzia kwenye sekta ya afya, ukienda pale Longido, wilaya ya Longido, mtaona hospitali nzuri na ya kisasa yenye vifaa tiba vya kisasa. Lakini ukienda pale wilaya ya Ngorongoro, pia Mheshimiwa Rais amefanya kazi nzuri. Mmeona amejenga hospitali kubwa ya wilaya. Wale ndugu zetu wa Ngorongoro watapata matibabu vizuri, hawatasafiri tena umbali kutoka Ngorongoro mpaka hapa labda Mount Meru kilomita 400 na 400 kadhaa. Kwa hayo ni maendeleo makubwa. Lakini nenda Karatu, nani haioni hospitali ya wilaya ya Karatu? Tumeona hospitali nzuri na ya kisasa. Lakini pia nenda wilaya zote katika mkoa wetu wa Arusha. Kwa kazi kubwa ambayo anaifanya Mheshimiwa Rais, sisi Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha tunaendelea kumpongeza na kumtia moyo. Na sisi ambao tuna wajibu ambao tumepewa na chama wa kuhakikisha tunamlinda rais wetu, tunalinda viongozi wetu, tutaendelea kumlinda, tutaendelea kusemea mazuri yale yote ambayo anafanya kwa ajili ya Watanzania, hususan kwa vijana wa mkoa wetu wa Arusha. Lakini pia lipo jambo la pili ambalo hili ningependa tuliweke sawasawa kama Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha. Kama mnavyokumbuka, tarehe 16 kulikuwa na mkutano wa wakuu wa shule za sekondari za mkoa wa Arusha. Katika mkutano ule kulikuwa na walikwa wa Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Arusha ndugu Mrisho Mashaka Gambo, Na nimeona kwenye mitandao ya kijamii, pamoja na mambo mengine aliyozungumza, lakini alizungumza maneno yaliyojaa dhihaka kwa Mheshimiwa Rais, lakini pia kwa wateule wanaoletwa na Mheshimiwa Rais katika mkoa wetu wa Arusha. Maneno yale sisi kama umoja wa vijana yametufedhehesha, na tukasema tuje tuongee na wanahabari. Kama ataendelea na tabia hizi, sisi umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi hatutaridhika, na muda mwingine tutafikiria kutoa mapendekezo kwenye chama ili chama kiweze kuchukua hatua zaidi. Amezungumza maneno gani? Wakati anaongea na wakuu wa shule wa sekondari alisema kazi ya mbunge ni kuwafurahisha wananchi, lakini akasema kazi ya wateule wanaoteuliwa na Mheshimiwa Rais ni kumfurahisha aliyewateua. Ndugu zangu, mkiangalia yale maneno yamejaa dhihaka kwa Mheshimiwa Rais. Mimi naamini Mheshimiwa Gambo alikuwa ni DC, aliteuliwa kipindi hicho na Mzee Kikwete, lakini baadaye akateuliwa kuwa mkuu wa mkoa. Anataka kutuaminisha kipindi kile alipoteuliwa, kwa hiyo kazi yake ilikuwa ni kuimba mapambio. Hakutumwa kuja kufanya kazi ya kuwatumikia Watanzania, kumbe alikuja kufanya kazi ya kuimba mapambio. Lakini sisi tunaamini wateule wote wanaoteuliwa na Mheshimiwa Rais wale wanakuja kufanya kazi ya kuwatumikia Watanzania. Na wateule wote wa mkoa wa Arusha walioletwa na Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wameletwa kuja kuwatumikia Watanzania wa Arusha na wanafanya kazi nzuri. Kama zipo changamoto hizo Mheshimiwa Rais huwa anaziona, lakini akitaka kufanya mabadiliko, akiona kwamba mambo hayaendi sawa, anabadilisha ili lengo tu Watanzania waendelee kutumikiwa. Lakini kuwasema viongozi wanaoteuliwa na Mheshimiwa Rais, maana Mheshimiwa Rais anateua viongozi wengi, wapo wakurugenzi, madasi, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, mawaziri, waziri mkuu. Maana yake wale wote hawafanyi kazi ya kuwatumikia Watanzania, wanafanya kazi ya kufanya nini? Ya kufurahisha Mheshimiwa Rais. Hizo ni kauli za kifedhuli. Lazima sisi umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi ambao tuko kwenye huu mkoa tunamkemea kwa vikali na aache hizo tabia za kuleta kejeli kwa viongozi au kwa wateule wanaoteuliwa na Mheshimiwa Rais. Na ajifunze lugha za staha, ajifunze utamaduni mzuri wa kuongea maneno mazuri. Hajakatazwa kuwatumikia wana Arusha waliomchagua, lakini pia wana Arusha hawa hawakumchagua tu kutoka from nowhere. Yule ni mbunge wa CCM, anatakiwa kujua wana CCM wote walimchagua, lakini kupitia CCM ndio rais alipatikana, na rais alipopatikana kupitia CCM ndio akateua hawa wateule ambao sasa wanafanya kazi kwa mkono mrefu wa taasisi ya urais ya kuwatumikia Watanzania. Kwa hizi kauli za kejeli, kauli za dharau, kauli za dhihaka aziache. Lakini jambo lingine amezungumza kwamba Watanzania hawako huru, wanaminywa, serikali inatumia mabavu. Serikali ipi anayezungumza inayotumia mabavu? Serikali ambayo imemwacha yeye anafanya kazi kama mbunge? Serikali ambayo kila Mtanzania sisi tunaamini yuko huru na anafanya kazi zake, na Mheshimiwa Rais anafanya kazi nzuri. Lakini wakati huo muda mwingine akiongea mbele za watu kule, rais anafanya kazi nzuri, lakini wakati huo huo anamdhihaki, anamdhalilisha. Serikali ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan inafanya kazi nzuri, kazi iliyotukuka, watu wako huru, na demokrasia Tanzania ni demokrasia kubwa sana. Ndio maana leo kila mtu anafanya siasa anayoitaka na uhuru umezidi sana. Watanzania hawako kwenye kifungo, Watanzania wako wanafanya mambo yao kwa weledi, wanafanya mambo yao hali ya kuwa hawavunji sheria za nchi yetu. Lakini ndugu zangu, ushauri wetu kwa Chama cha Mapinduzi, sisi kama umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi, ni mara kadhaa ndugu mbunge amekuwa akitoa maneno mbalimbali. Tunakishauri chama chetu, sasa ni wakati mwafaka wa kuchukua hatua dhidi ya mbunge huyu, kwani amekuwa na jeuri, utadhani yuko juu ya chama. Mimi naamini na sisi tunaamini kwa mujibu wa katiba ya CCM, hakuna kiongozi yoyote aliyoko ndani ya CCM ambayo yuko juu ya CCM. Wote tuko chini ya katiba ya CCM, na yeye kama anaona basi huku CCM sisi anaona anabanwa, basi mlango uko wazi, chama kimruhusu atoke ili tupate mwana CCM atakayefuata miongozo, atakayekitetea chama wakati wote, atakayelinda maslahi ya CCM na nje ya maslahi yake.
Ukiangalia katika viongozi wakuu pale yuko mwenyekiti, yuko katibu. Lakini mimi sasa hapa nikisema, nasema kwa niaba ya Umoja wa Vijana kwa sababu ni sehemu ya viongozi wa Umoja wa Vijana. Na tunapoona chama chetu au kuna watu wanaashiria uvunjifu wa taratibu za chama chetu, sisi hapa tumekuja kukishauri chama kwa sababu yeye alisema hadharani na sisi tunataka tumwambie hadharani kwamba hichi unachokifanya sio sawa, kwa sababu angekuwa naye anafuata maadili, maana yake tungeonyana humo humo ndani. Ukitoka nje tunaruka na wewe. Na sisi Umoja wa Vijana kazi yetu ndio hiyo. Yaani ukisema kwa njia ya ustaarabu, tutakuheshimu. Lakini ukiruka nje kwenda kuleta dhihaka, hasa inayemdhihaki Mheshimiwa Rais ambaye ni mwenyekiti wetu wa CCM, hatutakuacha hata kama utakuwa na mapembe kiasi gani. Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi umeundwa kwa mujibu wa katiba ya CCM na umepewa majukumu mahususi. Moja ya majukumu tuliyopewa sisi Umoja wa Vijana ni kuhakikisha tunatafuta ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Jambo la kwanza. Jambo la pili, tumepewa wajibu wa kukilinda chama chetu. Tumepewa wajibu wa kuwalinda viongozi wetu. Tumepewa wajibu wa kuilinda nchi yetu. Hayo ndio majukumu ya Umoja wa Vijana ambao ni makubwa. Achilia yale ya kuwatetea vijana katika maslahi yao, lakini ukimwona kijana anajipendekeza kwa kiongozi au anakuwa chawa mtu, hayo sio maelekezo ya Umoja wa Vijana. Maelekezo ya Umoja wa Vijana yapo kwa mujibu wa kanuni na kwa mujibu wa taratibu za Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi. Kwanza, CCM haijawahi kupimana nguvu na mtu. Hiki ni chama, taasisi kubwa sana. Tunaelewana vizuri eh? Na tunajua CCM tangu kuanzishwa kwake haijawahi kushindwa kuchukua hatua zake. Na mkiona mtu anasema yeye ana mapembe, mimi naamini kwa mwana CCM mwenye akili timamu hawezi kujinasibu barabarani kusema kwamba mimi na mapembe, mimi hakuna wa kuniweza. Huyo ni mwana CCM, atakuwa tuna mashaka na akili yake na fikra zake au na ufahamu wake. Omba kuwasilisha ndugu waandishi wa habari, hayo ndio niliyowaitia jioni ya leo. Asanteni kwa kunisikiliza.